Ni ahdathu, kitu ambacho hakija kuwepo ndicho unachokileta. Ina maana Uislamu ni uzio, ni uzio, au Uislamu ni chombo, au Uislamu ni bahasha. Ni uzio au bahasha ambayo hiyo bahasha vimejaa vitu. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie vile vilivyoko ndani ya ile bahasha, visivyokuwemo usivitumie. Kwa hiyo ukizua kisichokuwemo ukataka ukiwe kwenye bahasha, ahdathta, hapo umezua. Na miongoni mwa hayo ni hii maulidi ambayo ilizuiliwa, ilizushwa na kuletwa mwaka wa 4 Hijiria au mwaka wa 5, yani kuanzia karne ya 4 Hijiria kwenda mpaka nini, kwenda karne ya 5, afu ikafa ikaja kazuka mwaka karne ya 7 kwenda mbele huko. Tumefahamiana mashaka wangu? Sasa hii ilipoletwa ndio ikawekwa, ikataka uingizwe kwenye nini, kwenye hii bahasha. Hii bahasha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia kwamba al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, kwamba imani ina mafungu yake. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha ani tariq. Katika yale mafungu ya iman maulidi hakuna. Hakuna maulidi. Yani ile ya mwisho chini yake ni imatatul adha ani tariq. Ukakuta njia ina kashimo ukakaziba, ukakuta kuna maji ukaweka kama ni kifusi, ukakuta kuna miba ukaiweka pembeni, ukakuta yani ukafanya yale mambo ya khairi ili isije kawauze Waislamu ni kawauze watu. Ama maulidi katika yale mambo ambayo Mtume ameyasema, maulidi hakuna. Hakuna maulidi sheikh. Kusherehekea maulidi hakuna. Sisi masalafi, watu wa sunna wote kwa ujumla na masufi, sote tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Sisi tunampenda Mtume na wao masufi pia wanampenda Mtume, si ndio mashekhe wangu? Yani sisi tunampenda na wao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunaambia kwamba kusherehekea Mtume, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio katika nini? Sio katika kumpenda Mtume. Mtume hapendwi katika masala ya kuzusha uzushi. Mtume anapendwa kwa kufata yale aliyokuja nayo katika kitabu na sunna na yale maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi na masufi, yani sisi ahlus sunna wal jamaa, sote masalafi, sisi ahlus sunna masalafi wote kwa ujumla, sote na masufi tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaona kwamba ni wajibu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote tunakubaliana kwamba kuna ibada ambazo haziwezi kukamilika isipokuwa lazima mpaka ndani yake kumswalia Mtume, kama vile swala. Swala huwezi, swala yako haiwezi kukamilika mpaka kumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumswalia Mtume ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Sote tunakubaliana nao katika hilo, na sote tunakubaliana yani ubora wa kumswalia Mtume, kwamba kuna faida nyingi mno ambazo wameziandika maulama wa kisalafi na maulama hata wa kisufi pia kuhusiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akataja kuhusiana na ibada kubwa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hapa masalafi ambao tunaitwa mawahabi kama wanavyotuita, na wao wenyewe masufi na makhurafi wote kwa ujumla, tumeelewana hapo. Sote tunajua kwamba uwajibu wa kumswalia Mtume na ubora wa kumswalia Mtume, na vile vile ni wasila ya kuomba dua ili dua ikubaliwe, umswalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi tunawaambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweka maulidi ili umswalie Mtume katika maulidi, hiyo haimo, hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasaliwa katika kila wakati, anasaliwa katika swala, na hii usiku wa Alhamisi kuamkia Aljumaa ni bora sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiku wa kuamkia Aljumaa na mchana wake, yani mchana wa Aljumaa ni bora kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna malaika ambao ni sayahun, kuna malaika ambao wanatembea tembea ardhini, wanarandaranda. Wakisikia mtu unamswalia Mtume, yuballighuna an ummati ya salam, wanakuwa wanamfikishia Mtume salam sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume wanamfikishia kwamba fulani ibn fulani kamswalia. Kuna kisa cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, nimekisoma pahala kwamba siku moja Sheikh Al-Albani alikuwa anaenda hija kitu kama hicho au umra. Al-Imam Al-Albani rahimahullah akapita kijiji miongoni mwa vijiji, yani katika njia akakutana na watu, wakamwambia unaelekea wapi? Akamwambia naelekea Haji au anaelekea Masjid al-Haram. Wakamtuma akasema, jamani, kama ilivyokuwa ada ya watu wakikuona naenda Madina, wakamwambia basi ukifika kwenye kaburi naomba umfikishie mtume salamu zangu. Tumefahamiana hapo? Wakamwambia Sheikh Albani kwamba nakuomba umfikishie mtume salamu zangu. Sheikh Albani akasema wala usisumbuke na hilo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kunakokwenda gari ikapinduka, salamu zisifike, nikafia njiani. Inawezekana vile vile mtu akafika huyu aliyemtuma salamu akamsalimia mtume kwa niaba yako, akafika pale akakafirika, akasahau. Binadamu anaweza akasahau au asifike kabisa. Kwa hiyo lakini kuna jambo la uhakika kabisa, kuna uhakika yani 100 kwa 100. Ni upi uhakika? Ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote ulipo, kwa sababu Mtume amesema fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hakika swala zenu mnazonisalia zinanifikia popote mlipo. Kwa popote ulipo, popote, yani pawe mbali vyovyote vile itakavyokuwa, shekhe, ukimsalia Mtume wale malaika wanaile wanafikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi hapa masalafi na hawa masufi na makhurafi wote kwa ujumla, sote tunakubaliana juu ya uwajibu wa kumsalia mtume na kumpenda mtume, lakini katika maulidi haimo. Katika maulidi haimo kabisa. Lau kama ingekuwemo basi masahaba wangeweka. Lau kama ingekuwemo masahaba wangefanya hivyo, na wao walikuwa ni bora wa kuweza kufanya hivyo, na walikuwa na mahaba mazito ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini hawakufanya. Naona hawakufanya masahaba wa mtume. Kwa hiyo mambo ambayo masahaba hawakuyafanya na mtume sallallahu alayhi wasallam sisi hatuyafanyi. Na ndio maana kuna athari nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u atharana wala tabtadi'u, fateni athari zetu na wala msizushe. Fateni athari zetu, yani sisi masahaba, yani tuwafuate sisi masahaba na wala tusizushe chochote katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu sisi ni kufata. Na katika riwaya mmoja katika masahaba anasema fa inna umirna bilittiba', mmoja katika salafu salih, fa inna umirna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo katika kitabu na sunna. Wanuhina anil ibtida'i, na tumekatazwa kuzusha, kuleta uzushi. Sisi kazi yetu ni kumfuata mtume, yale ambayo yako katika Qur'ani na sunna ndio ambayo tunatakiwa kuyafanya. Mmoja katika mashaka zetu naye si mwingine ni Sheikh Abdullah Humaid Abul Khattab, Allah muhifadhi. Abul Khattab amewakumbusha Waislamu masufi, amewakumbusha jambo moja. Masufi wale ambao mara nyingi utakuta ikifika siku za Pasaka na Christmas huwa tunawaambia Wakristo, hasa wale wahadhiri wetu wale wakina Al-Habibi Mazinge, akina Dr. Sure, akina na wengineo ambao washakufa kadha na kadha, Allah awarehemu na waongoze katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi huwa tunafurahi sana tukiwaona akina Al-Habibi Mazinge na akina Dr. Sure na akina Shafi Shomari na wengineo wengi ambao mara nyingi wanakuwa wanasimama katika hii swala la mihadhara na kurakishana na Wakristo, ambao wanakuwa mara nyingi wanakiana na Wakristo. Mara nyingi ikifika Pasaka na Christmas huwa wanaambiwa kama haimo kwenye Biblia, haimo katika Injili na Taurati. Si ndio maana yake hiyo? Hivi kwa mfano mashaka wangu, kwa mfano na wao wenyewe wakituuliza hii maulidi imo kwenye Qur'an na Sunna, hii kushirikia maulidi kwenye Qur'an na Sunna imo? Tumefahamiana hapo? Ni yale yale tu, ni yale yale. Pasaka na Christmas haipo katika nani, katika Biblia, haipo katika Taurati na katika Injili, haipo. Na vile vile kushirikia mazazi ya mtume hayapo kwenye Qur'an na Sunna, hayapatikani, hayapo Sheikh. Shaa man shaa, aba man madha man aba. Tukubali tusikubali, kushirikia mazazi ya mtume hakuna, hakuna. Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ameelezea kwenye kitabu chake cha nani, cha Ulumul Quran, nadhani Al-Itqan fi Ulumul Quran, ameelezea akataja maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kuhusiana kwamba wakati anaitafsiri Allah subhanahu wa ta'ala, kauli Allah subhanahu wa ta'ala, Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, litubayyana linnasi ma nuzila, maana hii aya kwamba tumekuteremshia, tumekutuma ewe Muhammad ili upate kuwabainishia watu hii Qur'ani, yani yale ambayo yameteremshwa kwao. Akabainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasomesha masahaba Qur'ani na Sunna. Aliwasomesha Qur'ani kwa kuisoma tilawatan, kwa kuisoma, lakini pia aliwasomesha maana. Lakini ile kuwasomesha kusoma na kuwasomesha maana, alikuwa anachukua utaratibu gani? Kana yuallimuhum 10 ayati, alikuwa akiwasomesha aya 10. Alikuwa anawasomesha aya 10. Hizo aya 10 la yatajawazuhun, hawasomeshi nyingine, hawasomeshi 10 nyingine, hata ya'lamu ma fiha min alilmi wa madha wal amal, mpaka wajue yanayopatikana katika hizo ayat katika ilmu na nini na amali. Wanasema masahaba wao wenyewe, akina Uthman ibn Affan, akina Abdullah ibn Mas'ud, akina Ali ibn Abi Talib, akina Ubay ibn Ka'b, akina Zaid ibn Aslam, wale al-Qurra, wale wenyewe wale maguji wa kusomesha Qur'ani ambao walikuwa wanasomesha Qur'ani Masjid Nabawi. Na hii ni riwaya ya Ibn Habib. Nani huyu? Al-Imam Sulami. Al-Imam Sulami anasema kwamba masahaba walikuwa wanasema hivi, fata'allamna minan nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ilma wal-amala jamia, tumesoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilmu na matendo yote. Wao wamesoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilmu na matendo yote, na wao walikuwa hawasomi isipokuwa lazima wanini, Sheikh Mas'ud, lazima wafanyie kazi. Hiyo maulidi walifanyia kazi, hiyo maulidi walifanyia kazi? Hawakuifanyia kazi. Kule kutoifanyia kazi ni dalili ya kwamba maulidi si katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukija ukasema hivi, hii aya katika surati Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatikum, mradi wake ni maulidi. Twakuuliza, salafu salih walijua hii aya? Aljawabu utasema kwamba walijua. Je, walifanyia kazi? Na sisi tunaambiwa kwamba salafu salih walifanyia kazi kila kitu. Je, walifanyia kazi? Aljawabu hawakuifanyia kazi. Na wao ndio waliosema kwamba kila ibada ambayo hatujaifanya sisi nyinyi msifanye, kila ibada ambayo sisi hatujaifanya sisi msifanye. Kwa maswahaba walikuwa wakistadili na jambo ambalo hawajalifanya kwamba haturuhusiwi kulifanya. Niongezee dalili ya mwisho, Al-Khawarij. Al-Khawarij, Sheikh Mas'ud, walipoenda huko maporini wale wakaenda kule, Ali ibn Abi Talib alipofika kule kwa makhawarij aliwaambiaje? Aliwaambia haya mnayoyafanya haya ya kutoka dhidi ya Ali ibn Abi Talib, ya kuondoa utiifu dhidi ya Ali, angalieni katika nini, ni nani aliyefanya katika masahaba? Wakaangaliana wao wenyewe, wakaangaliana wakakuta hakuna hata sahaba mmoja aliyefanya. Akasema idhan qad dhalaltum, kwa hiyo mmepotea. Kwa nini? Kwa sababu masahaba hawakufanya. Kwa hiyo na mazazi ya mtume masahaba hawakufanya. Masufi wakaleta majibu wakasema hapana, unajua masahaba walikuwa wanashughulishwa na jihadi, na kina Imamu Shafi'i na wale maimamu wengine walikuwa wanashughulishwa na nini? Na kule kuandika vitabu vya fiqh na hadithi. Tunaambia mbona walisherehekea harusi? Harusi na kusherehekea mazazi ya mtume nani bora? Ilipotokea harusi ya Mas'udi anaoa, walisherehekea mpaka wakapamba. Walikuwa wanapamba Sheikh. Mbona walisherehekea maulidi Sheikh? Walisherehekea nini? Walisherehekea harusi. Na mtume alifanya hakika. Na mara nyingine wakizifanya wanatoka vitani wanakuja wanazifanya. Wanakusanya vyakula vyao wanafanya hakika, wanafanya nani? Walima. Walikusanyika kwa ajili ya walima. Walima waseme kwamba ni bora kuliko mkusanyiko kwa ajili ya mtume. Walima kwa ajili ya nani? Ya bwana harusi na bibi harusi. Naona? Useme kwamba nani hakika kwa ajili ya mtoto ni bora kuliko kukusanyika kwa ajili ya mtume. Eid walikuwa wanasherehekea mpaka wale mahabasha wanacheza wapi?
Wanacheza msikitini, wale mahabasha wanacheza msikitini kwa ajili ya Eid. Kwa nini wasicheze kwa ajili ya mazazi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanakitolea ushahidi kisa mahabasha, lakini kiko dhidi yao. Kwa sababu mahabasha wao hawakucheza kwa ajili ya maulidi, wao walicheza kwa ajili ya Eid. Kwa nini hawakucheza kwa ajili ya mazazi ya Mtume? Kwa adilla Sheikh wangu Sheikh Mas'udi, adilla ni nyingi mno za kujulisha kwamba yale walioyaacha masahaba, walioyaacha Mtume na masahaba sio dini. Unaona? Sasa wengine wanakuwa wanachanganya, wengine wanasema ni ada. Ada imeanza nini? Wengine wanasema kwamba ni ada, wengine wanasema si ni furaha, wengine wanasema waliona walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi madha? Lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa hiyo turudi pale pale, hii imetokana na haya ambayo tumeyasoma hapa kuhusiana na swala la ilmu, kwamba inabidi uwe na utayari kwamba likija jambo fulani wakaambiwa kwamba hili jambo si katika Uislamu. Kwa nini? Alipo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna wala masahaba wa Mtume hawakulifanya. Acha, unaongeza ilmu hapo. Au bwana, kuna jambo fulani unataka kulifanya wewe. Jambo gani bwana? Kuna salatu dhuha. Salatu dhuha tena hii inaswaliwa saa ngapi? Hii salatu dhuha hii inaanza pale jua linapokuwa limechomoza. Likishachomoza jua kisha likawa limeinuka biqadri rumhin, likishanyanyuka takriban kama nusu saa hivi baada ya kuchomoza jua, kama walivyokadiria baadhi ya maulama, basi hapo unaruhusiwa kuanza kuswali salatu nini? Adh-dhuha. Unaruhusiwa kuiswali na inaifaa kuita salatu al-ishraq katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo inaenda mpaka hizo wakati wake unaenda hii salatu dhuha mpaka karibu na nini? Mpaka karibu na istiwa'u madha? Istiwa'u shams fi kabidi samaa. Inaenda mpaka jua kuwa katikati ya mbingu. Hapo ndio inaishia salatu dhuha, ndio tunaukaribisha muda wa nini? Wa salatu adh-dhuhri. Mimi hii salatu dhuha nilikuwa sijui Sheikh. Ulikuwa hujui, sasa kuanzia sasa ijue. Aliwahi kuiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo mtu anaongeza ilmu kwamba kumbe kuna salatu dhuha akiwa duniani dukani kwake au msikitini kwake au kwenye shughuli zake, ikifika ile time anageuza msala wake, anaelekea kibla, anaipiga humo humo dukani kwake salatu dhuha. Shida iko wapi hapo? Kaongeza ilmu. Kaongeza ilmu. Lakini kama ni mtu ambaye ashazoea kubisha, atasema kwamba na nyinyi mmezidi bwana, swala gani bwana? Hii ni swala ya kiwahabi. Sasa shekhe, hapana. Hebu nenda kaangalia kwenye vitabu vya maulama kabla ya kuwepo huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, vipo hivi methali salatu madha Allah, kuwa na utiari wa kupokea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.